Kauli ama hiyo kauli aliyoitoa kwamba iwapo kutakuwa na uhuni ama wahuni wakiwa wamefadhiliwa na wanasiasa, basi IEBC huenda ikawazuia. Na mgombea wa chama cha UDA Daniel Lolngojine amechaguliwa kuwa mwakilishi wadi mpya wa wadi ya Poro katika eneo la Samburu Magharibi baada ya kushinda uchaguzi mdogo uliotamatika Alhamisi. Lolngojine alipata kura 2328 na kuwashinda mpinzani wake wa chama cha KANU Jumani Leleur aliyepata kura 1036 pamoja na Emmanuel Lemeteki wa ODM aliyepata kura 789. Lolngojine anachukua uongozi wa wadi ya Poro baada ya kiti hicho kuwa wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa MCA wa eneo hilo Patrick Lerte.
I am now a people's choice. So nashukuru Mungu sana na pia wakazi wa Poro. I have set manifesto, my manifesto takuja kuwafanyia watu wa Poro kazi, na muda ni fupi sana, na yale ambayo niliwaambia watu wa Poro nitaenda kuwatekeleza, maneno ya maji, barabara na pia ugavi ya rasilimali.
This is a very, very strong message that this is a UDA song. And I thank God we are now approaching the 2027 elections. And I think all other parties should need to know that UDA is the party to watch. Our candidate has come out victorious, and we thank God for that. And so we look forward now to the main election of 2027.
I want to thank everybody in this ward who participated today in the election for conducting a very smooth and peaceful election. Actually, we've not heard of any incident, no major chaos that we've had, not even the slightest, even a scuffle, hatujasikia.
Uhuni katika mikutano ya kisiasa umetajwa kuwa suala la